Muona mtu ukamchukulia poa. Usinichukulie poa. Dunia, hebu sema dunia ina mataifa 194. Mimi nimefika mataifa 153. Najua vitu. Ukiniona mimi nasema jambo, najua. Mungu amenibariki kiasi cha kuwa na uwezo wa kuruka kwenye helikopta ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo mimi sipambani nipate jambo, nilishapata. Ukiniona mimi niko kwenye jambo, nimeelekezwa na Mungu kulifanya na lazima lifanikiwe. Nimesema haya maneno ili nikujenge kwamba nikimwona mtu tu hivi anazungumza, naweza kukwambia huyu atafika mbali. Nikimwona mtu anazungumza, nakwambia huyu hafiki mbali. Hata kama wewe unamuona ana dalili za kufika mbali, nakwambia huyu hafiki mbali. Nikimwona mtu anazungumza au anavyowatendea watu au anavyoongea, nitakwambia huyu atakwenda, baadaye atashuka. Mimi Mungu ameniita, nimeacha vingi sana nitembee kwenye wito nilionao. Wito wangu ni mgumu kwa wengine, mwepesi sana kwangu. Narudia tena, wito wangu ni mgumu sana kwa wengine, kwangu ni mwepesi sana. Kwangu ni mzigo ambao ni laini, ni mwepesi na nira yake ni laini sana. Sasa nataka niwaambie, binti yangu Asia amejaribu kugusia kitu ambacho nitakigusia sana kwenye maombi ya siku 7 yajayo. Maneno haya yaliyoandikwa kwamba wanaume changamkeni na muamini Mungu kwamba itakuwa vile vile kama alivyoniambia. Hayo maneno sio Mungu anasema, ni Mtume Paulo anasema. Mtume Paulo alikuwa anasafiri na wenzake, wanatoka Yerusalemu kuelekea Italia, wana safari yao. Walipokuwa wanataka kupanda chombo, Mtume Paulo akawaonya, akawaambia, ndugu zangu, ninaona hatari mbele yetu. Ni afadhali sana tusing'oe nanga kutoka hapa, tubaki hapa hapa tulipo, kwa sababu mbele naona hatari. Akawaambia, wanataka kuanza safari, lakini Paulo ameona hatari mbele. Akawaambia tusing'oe nanga, tubaki hapa hapa. Biblia inasema kwa ninaona hasara kubwa mbele kama mtang'oa nanga. Naona hasara kubwa mbele. Ni afadhali msing'oe nanga, mbaki hapa mlipo. Anawaambia Paulo. Anawaambia ni wenye dhambi. Yeye yuko kwenye meli anasafirishwa na wafungwa wengine na wasafiri wengine, lakini yeye yuko ndani ya chombo, anawaambia jamani, chombo hiki kising'oe nanga sasa hivi kwa sababu ninaona hatari mbele. Biblia inasema lakini nahodha akawasikiliza, hakumsikiliza Paulo, akawasikiliza wataalamu. Akakataa kumsikiliza mtu anayeona mbali aliye naye chomboni, akamdharau, akasema huyu naye nini? Akawasikiliza wataalamu, wakang'oa nanga. Biblia inasema walipong'oa nanga wakakumbana na upepo wa aina yake na tufani inaitwa Euraklilo. Upepo ukaivunja vunja hiyo meli. Paulo anasema siku 16 mchana na usiku wako katikati ya kilindi cha bahari, mpaka hawali chakula, hawanywi. Ukafika wakati wakasema tutakufa, tutupe shehena zetu baharini. Wakaamua kutupa shehena baharini, mizigo ikabaki hali ya kuokoa maisha yao, wakatupa mizigo. Rusha mizigo, rusha mizigo, rusha mizigo. Baadaye wakawaza, pamoja na kurusha mizigo hatutapona, lakini humu ndani ya meli kuna wafungwa. Meli itakapozama, wafungwa hao wanaweza kuogelea wakimbie, tuwaue wafungwa. Kwa hiyo na Paulo anatakiwa auawe, aliyeiona kesho na yeye anatakiwa auawe sawa sawa na ambao hawajaiona kesho. Wakasema tuwaue wafungwa. Biblia inasema ndani ya hiyo meli, hicho chombo, kwenye kila chombo kuna watu wema pia. Ndani ya kile chombo walikuwepo hawajaokoka, lakini wanajua Paulo amebeba nini. Ndani ya chombo wapo ambao hawaneni, hawaombi, ni waganga, lakini wanajua Paulo amebeba nini. Walipoona hili wazo la kuwaua wafungwa, wakaona Paulo naye atakufa mle mle ndani. Wakasema Bwana, hili tuachane nalo. Kwa hiyo wazo la kuwaua wafungwa likaahirishwa. Wakawa kwenye tufani, kwenye tufani. Biblia inasema tukakata tamaa ya kuokolewa. Wakakata tamaa, wakajua tutakufa. Sasa katikati ya hayo wamemdharau Paulo. Biblia inasema usiku wa manane malaika wa Bwana akasimama mbele ya Paulo, akamwambia Paulo, nimekupa watu wote walio ndani ya chombo unaosafiri nao, na hakika yake mtakwenda mpaka usimame kwa Kaisari. Kumbuka anakwenda Urumi kwa Kaisari. Meli imeshavunjika vunjika, imeharibika, shehena imeshatupwa, wanasubiri kuzama. Siku 16 mchana usiku wako katikati ya maji, lakini Mungu anamwambia Paulo, lazima ufike kwa Kaisari, lazima uende kwa mfalme Kaisari, utafika unakokwenda. Na mimi nataka kukwambia, hata ukiona meli imevunjika vunjika, imekatika katika, siku 16 za giza mchana na usiku, Bwana anasema utafika kwa Kaisari kama ambavyo yeye amepanga. Paulo akaambiwa na yule malaika, hakuna mtu hata mmoja aliye kwenye meli hii ambaye unywele wake utapotea isipokuwa merikebu peke yake. Ndipo Paulo akaamka asubuhi, anawaelezea sasa, wanaume changamkeni. Unanielewa sasa? Wale ambao walimkatalia, walikataa alipowaonya tusianze safari, sasa wanasinzia sinzia kukata roho. Anawaambia wanaume changamkeni na muamini Mungu. Usiku aliongea na mimi kwamba chombo hiki kitakuwa salama, na muamini Mungu. Na mimi nataka kuambia watu wa Ufufuo na Uzima, changamkeni na muamini Mungu kwamba itakuwa vile vile kama alivyoniambia. Unanielewa eh? Unanielewa? Anawaambia changamkeni. Lakini kabla hajawaambia changamkeni, mistari ya juu pale akawaambia wanaume, iliwapasa kunisikiliza. Iliwapasa kunisikiliza nilipowaambia msing'oe nanga na kupata hasara kama hii. Anawaambia hivyo, nilipowaambia msing'oe nanga, mngenisikiliza msingepata hasara kama hii. Sikiliza nikwambie, Farao alikuwa na mashetani, ana majini, ana mapepo, na ndio maana shetani anafananishwa na Farao. Huwa tunasema ulimwengu wa dhambi ni ulimwengu wa Misri, lakini Farao alikuwa na macho ya kumtambua Yusufu pamoja na majini yake na pepo yake. Alipoona kijana mmoja akajua nimtumie huyu kijana kuivusha nchi yangu na mapepo yangu yale yale. Hatujaona mahali Farao aliokoka, lakini Farao alipewa moyo na Mungu wa kuona Mungu ameweka nini ndani ya mtu wa Mungu na akitumia kulivusha taifa. Na kwambia itakuwa vile vile kama Bwana alivyosema, Tanzania na watu wake itavuka. Pige Bwana makofi, haleluya.